Saizi dada,
Salama.
pole na majukumu.
Asante.
Mbona pole mahesabu vipi? Umepata faida hasara?
Nimekula sawa.
Umekula hasara. Hii ndio biashara yako hii.
Ndiyo.
Sasa wewe umekula hasara, ulikuwa huo mzigo wako ulikuwa salama au haukuwa salama? Ulikuwa sio mzigo mzuri.
Mm.
Sasa wewe unatunza watoto? Una watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne. Unawalea peke yake?
Mm.
Peke yake?
Mm.
Yaani unawalea peke yako?
Mm.
Sasa haupati wakati mgumu kuwatunza watoto?
Hamna.
Hmm?
Hata sioni tabu.
Kuna mtu anakuangalia ni single mother na yeye ana changamoto kubwa. Mtie moyo, anatakiwa afanyeje ili kuwatunza watoto?
Kwanza wanawake saa hizi tunaweza.
Mnaweza mkiwezeshwa,
Mm. Hata wasipokuwezesha, hata mwenyewe tu peke yangu naweza kuweza. Kwa sababu hata hii mikopo iliyokuja sasa hivi tunachukua wanawake, hawezi kuruhusiwa mwanaume aende akachukua.
lakini Kweli.
Uweze utakiwe mwanaume uwepo hapo. Mwanaume utamuona hapo anayetoa pesa. So unatoa hapa mwanaume unakuja hapo kuandikisha unachukua kausha.
Kausha damu.
Hiyo jina kausha wanajipa vibaya wenyewe ambao wamezitumia vibaya zile pesa.
Kweli.
Tambua kaka, unachukua pesa ya mtu unasema hivi nipe, nimekuja kuchukua, unapewa 200,000 ambayo unalipa 8,000 8,000.
Kwa siku ngapi?
Kwa siku ngapi? Si kwa miezi ngapi hiyo? Si kila siku 2,000, kwenye 50,000 unalipa 2,000, laki 4,000, 200,000 si 8,000.
Ndio. 8,000 kila siku.
Kila siku unaangalia umechukua 200,000 unafanya kazi gani? Kwanza kitu cha kwanza, mwanamke mwingine ambaye upumbavu kabisa anaanza kwenda kwanza saluni, kwanza anauliza watoto, hivi wanangu, mara ya mwisho mmekula pilau lini?
Ndio.
Watoto hatujala muda mrefu mama.
Maskini.
Nenda mkachukua kwa nani, kwa Mpemba pale nyama kilo 1. Umetoa tembo hiyo.
Tembo kilo moja.
10,000 inaletwa hapa, mkachukua viungo, nyanya za kachumbari, mchele kilo mbili mbili, nenda kachukueni kwa Frenki. Haya, sijui unatumiaga mkaa, sijui kuni, haijulikani. Kwa hiyo ni changamoto ile hela, so bado hujaanza kuirejesha kaka, bado hujaanza. Na ukichukua baba, unaanza kukatwa pale pale, sio kusema unaanza kukatwa kesho, hapana. Siku ile ile inabaki pale pale. Kama ni laki unaacha 6,000, umechukua 50,000 inaachwa 4,000, hujaanza.
Hata biashara haijaanza.
Hiyo ndio kausha. Upo baba?
Inakausha damu. Ndio unakuta wanawake wengi mara nyingi single mother unakuta hawajanenepa, amekonda, na uso unawili, mawazo ni mengi, hauna nuru.
Hauna nuru.
Wataelewa kesho, wataelewa. Ah, kwa mwanangu, pole sana ndugu yangu, pole. Acha nikusaidie nione kama naweza nikai moja elfu hii 2,000, 6,000, 8,000, 12,000. Hiyo ndio umepata leo. Nikakuongezea kweli hata 2,000 timie elfu na ngapi tatimia? Ngoja. Mimi nimepata nikiwa nimekaa pale, sijafanya kazi yoyote.
Tunatumia akili.
Akili. Kwenye hamtumii akili.
Si elimu yetu bado kipofu.
Kipofu. Sasa ngoja nikuwekee hii afu nichukue 3,000, sawa? Nimekuongezea 2,000.
Asante.
Yani na sauti nzuri wagoosha.
Asante. Sinaongea na mtoto wa kiume, lakini ningekuwa naongea na mwanamke mwenzangu singeweza kuongea, singeongea sauti nyororo kama hii.
Ungemfokea balaa.
Kwanza mimi ukiongea na mimi kwenye simu unaweza ukasema hivi unaongea na mtoto wa darasa saba au 2000.
Sawa.